Bana, mambo vipi? Hapa ni IYCTV tena kama unavyoweza kutuona, na bado tupo hapa hapa kwenye sherehe ya Red Valentine's Day, na leo nimekuletea brother fulani hapa nikizani kama kawaida yangu sinaga mengi ya kusema, kwa majina atajitambulisha mwenyewe. Sasa hizi kaka, hivi kwa wale ambao hawajakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Fresh bro. Ya, kwa majina naitwa Aroni, ndio jina zangu za ukweli, ila almaarufu naitwa Boaze Healer. Ndio watu wengi wananifahamu kwenye hilo jina.
Boaze?
Boaze Healer. Mimi sio mtu wa mademu, mimi na mke bro.
Una mke, umeoa?
Nina mke. Sijaoa ila ni mchumba, bado namchumbia, so like
Ila kuna wale wanasema usimuite mke kabla hujamuoa bro.
unajua kwa sasa unajua tu situation iko tofauti na vingine, so like yeah.
Wewe ni mtu tofauti na hao ambao wanasema.
Ya, kwa sababu unakuwa wanawake wengi wanakuwa mjia wanasema wanapenda macho yako. Ndio mimi ndo navaa dineti, kwa sababu nikivaa dineti unakuwa papi, so like kama hiyo sivui dineti bro.
Nakubali sana brother. Kwa hiyo DM ni nyingi sana.
Yeah.
Ya vipi kuhusu mashabiki wa Boaze nao?
Washabiki wa Boaze ningependa kuambia tu kitu kimoja ni hivi. Boaze ya mwaka jana sio ya mwaka mpya. Huu mwaka mpya tunakwenda tofauti zaidi. Tunachukua vikombe vingi, timu zetu pinzani tunawapiga, tunawasheneta vibaya sana. Yaani huu mwaka ni wako tayari tu wakuje kutusupport kabisa.
Asante sana.
Next month tunaanza cheza game kaza za UPCL. Ya hiyo ni ligi ya Ulaya.
Yeah.
So hizi za wabonde.
Nakubali.
Yeah.
Yeah, so guys, kama unaweza kushuhudia alikuwa maswali mengi na baza Aaron, na hapa ni IYCTV. Nikumbushe kama kwa kwanza kutembelea, fanya kama una subscribe, like, comment na kushare. Peace.
100 ya bila kukosea kabisa.
Wewe ni mtu ambao unagharimu sana vitu vyako.
Sio sana kwa sababu mimi sio mtu wa kutoka toka. Mimi sehemu zangu ni mpirani,
Mpirani.
magroup za WhatsApp. Kwa sababu natetea timu yangu Boaze FC.
Yeah, lakini kwenye maeneo kama hayo wewe ni mtu ambaye unatoa hela sana sio?
Yeah, kama vitu kama sehemu kama hizi mimi natoa hela bro. Naspendi sana.
Yeah, na pia ulivyosema kwamba shemeji hakupata kuwa hapa kwa sababu yuko nje, yuko kwenye siri nyingine kwa mambo ya kanisa. Vipi kuhusiana na mambo ya zawadi kuhusu Red Valentine's Day? Unajua lazima kuwe na zile zawadi. Zimemfikia ama ndo na zawadi pia ilishindikana?
Kitu kama zawadi ya bishamfikia tayari anavyo, kwa sababu mimi nilijua nifanye vitu vyangu haraka haraka. Mimi sipendi mtu wa dakika za mwisho mwisho bro. Mimi sio mtu wa hivyo.
Nakubali.
Mimi niko fast bro. So vitu vya zawadi sio kesi kwa sababu ashakuwa navyo, anaenjoy navyo, so kama kawaida.
Yeah guys, kwanza kusikia maswali mengi na Baza Aaron na nikitaka kuwa na mengi ya kusema kuhusu yeye, ila tungependa tupatie neno la mwisho kwa mashabiki wa IYCTV na pia kwa mashabiki wako peke yako na pia kwa mashabiki wa timu yako pendwa ambayo ni Boaze.
Yeah.
Bwana, mambo vipi? Hapa ni IYCTV tena na bado tupo hapa Red Valentine's Day. Party imenoga, ni hatari. Na leo bana nimekuletea brother fulani hapa kama unaweza kumshuhudia brother fulani amepoa sana. Nikitaka kuwa na mengi ya kusema kama kawaida yangu, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Inakuwaje kaka?
Fresh bro, vipi bro?
Salama sana. Nakubali. Naona mtu fulani umepoa sana.
Kawaida yangu bro.
Nacheka naona ka smile fulani hapa katoki.
Yes, unajua leo ni siku wapendanao duniani bro. So hata kama demu wangu hapa hakufanikiwa kutokea, ila na furaha nimefanikiwa kuona siku kama leo. Yeah, so
Ya, na vipi kwa wale watu ambao hawajakufahamu kwa majina unaitwa nani?
yeah, kwa majina ambayo nilipewa na wazazi kabisa naitwa Aroni, ila kwa almaarufu naitwa Boaze Hila kwa watu ambao wananijua mitandaoni huko na mitaani. Yes.
Wewe ni mtu wa Boaze Hila.
Yeah, mimi ni mtu wa Boaze kabisa, ni Boaze damdam kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hii vipi maana ya hila? Hila inamaanisha nini?
Ya, maana hila kabisa, hila ni mtu ambaye ana motivate watu. Yaani ukikuwa vile una siku mbaya, mimi nitakuwa pale na kabe na kumotivate, yani na kusaidiana mawazo, ni vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni kama mtu wa Boaze ambao unawasaidia mawazo ya vitu.
Ya, mimi niko pale kabe ni wasaidie kupromote kwa yani kuwapa tu ile furaha, energy kwe 100%.
Ya, na turudi nyuma kidogo, ulisema kwamba mpenzi wako hakufanikiwa kufika hapa. Kwa hiyo hapa umekuja peke yako ama kuna mtu ambaye umekuja naye?
Ya, bahati mbaya nimekuja single, ila kwa sababu sina single.
Lakini haupo single.
Ya, sina single.
Kwa hiyo una mchumba lakini umekuja peke yako.
Ya, nina mchumba ila bahati mbaya hakupata nafasi ya kuja leo, ila mpango wa kuja nilikuwa nao, lakini sasa vitu vilibadilika dakika za mwisho mwisho.
Na sababu inaweza kuwa ni nini hasa ya mchumba wako kutokuja?
Sababu yenyewe ni kwamba kwa sasa ako ku wengine siri.
Oh, yako siri nyingine.
Ya, alienda ingine sehemu kwa vitu vya kanisa.
Vitu vya kanisa. Ya, na pia tunaweza kuona umepoa sana. Ningependa tufanye drip check kidogo ili tupate kujua umetupa kama dala ngapi hapo. Na ki glasses fulani so hapo kwa wazungu wanasema glasses.
Ya.
Ya, inaweza kuwa imetupa kama dala ngapi?
So unataka tuanze chini au juu?
Tunaanza juu bwana.
Tuanze juu.
Yeah.
Juu tunaanza na haircut.
Haircut.
Haircut ni ili cost kama Haircut ndio kinyozi yani.
Tunaona haircut ndo Kinyozi.
Yeah.
Ya Kiingereza kidogo ya.
Kilikuwa yeah, Kiingereza unajua tena bro.
Yeah. Twende kwenye haircut ya.
Haircut ilicost $50 bro.
$50.
$50.
Dola 50.
Yeah. Dinet hizi ilicost $100 bro.
Dola 100.
Yeah.
Vipi suti hiyo hapo?
Hii suti unajua hii bali customers Dubai ilichukua kama miezi kitu kia miezi 4 kufika hapa.
Kwa ni mtu wa Dubai sana.
Ah, miss no Shein, no AliExpress, no nothing bro.
No shame no more. Yeah, wewe ni mtu wa Dubai.
Mimi mtu wa Dubai bro.
Ya, ilikuwa kama shilingi dola ngapi umesema?
Ah, hii koti ilikuwa
Eh bana, mambo vipi? Hapa ni IYC TV na kama unaweza kushuhudia tuko maeneo ya sherehe hapa ambayo ni Red Valentine's Day, na kama unavyoweza kuona na kuletea watu mashuhuri, watu ambao ni hatari sana. Na leo bana niko na brother fulani hapa, kama unaweza kumuona amekaa kinyamwezi, kama unaweza kumuona, na sitakuwa na mengi ya kusema kama kawaida yangu, bali nikukumbushe tu kama kwa kwanza kutembelea TV, fanya kama na subscribe, like, comment na kushare. Sasa brother.
Umesemaje?
Sasa hizi ya hivi, kwa wale ambao hawajakufahamu unaweza kuambia unaitwa nani, majina?
Ah, salama. Ah, ino omena ni kuochiwa bigi ona onda bochene mtupisi ama mtu bigi. Mosa mali mane mena mama.
Umesema?
Kwa majina naitwa Bigi, ukitaka naita mtupisi ama mtu bigi, yote ni majina yangu mimi.
Ya, na pia brother tunapata kuona kwenye ukumbi wa Red Valentine's Day. Hivi wewe upo single ama umekuja na mwenzako?
Mimi sipo single na mtu hapa. Sema yupo ndani ya.
Kuna mtu hapa? Yupo ndani. Anaitwa nani?
Yupo ndani. Ah, mimi sina haja kumtaja jina mwanangu. Acha watu wamuone tu, lakini siwezi msema jina.
Hawezi kutaja jina.
Si unaelewa bana. Anakuwa anashusha kitu fulani.
Ya, na vina tukipata kuona umevaa vitu fulani vikali sana hapo brother. Yaani hapa kwa gharama za fasta fasta unaweza kuwa umegharimu kama shilingi ngapi kwa upande wako?
Yaani hapo ndio umegusia.
Umegusia?
Hapo ndio yaani umenena.
Hapo ndo nimenena.
Umenena kweli.
Kwa hiyo ni mtu wa hivyo ndio vitu vyako.
Niangalie kwanza.
Na kuona brother umewaka kinoma sana.
Nimewaka sijawaka? Ah, angalia kwa vizuri nimewaka.
Naona sana brother. Vitu red na black au sio?
Basi niambie sasa, niambie neno tena.
Amisa ndo nataka sasa nijue kwa upande wako, kwa unavyoona vitu ambavyo umevaa, unaweza kuwa umegharimu kama shilingi ngapi ama dola ngapi?
Ah, unaposha niambie tuanze wapi, mwisho wetu ni wapi?
Tuanze wapi?
Yeah.
Hayo sasa inatakiwa wewe ndio uniambie, maana wewe ndio umevaa vitu vyako, unaelewa?
Mimi ndo nimevaa, nikikwambia vyote ni bei kubwa, si unaelewa?
Yeah.
Unapaswa uanze kimoja kimoja.
Basi tuanze kwenye kofia hapo.
Hapo ndo nyumbani sasa.
Safi sana.
Hapo ndo umenena sasa.
Ya, hiyo hapo itakuwa kama dola ngapi?
Ah, hii kofia hapo imechukua 50.
$50. Brother, wewe unaua sana. Twende hapo kuna kigold fulani hiyo, sijui mero, sijui wanaita wazungu. Hii hapa chini kwa imekuwa kama shilingi dola ngapi?
Ah, kakitu hacho, si unakaona?
Na kaona brother, msalaba fulani hapa.
Kanawaka.
Mkristo ama? Mkristo, yeah.
Mimi niko mpakani, si unaelewa?
Mpagani.
Lakini vitu hivi tunaishi navyo.
Kawaida sana.
Aka kitu hapo kamechukua kama ilikuwa ni dala 100 hivi na 50.
Dola 150. Yeah, pia tunaona hii hapa, tuseme hiyo black kwanza, black na yeah.
Hii kitu ni moto hii.
Yep. Ni moto.
5.
$5.
Nikisema hapo naelewa.
Ah, sielewi maana kuna $5, kuna 500.
500 baba.
Kwa hiyo ni 500.
500. Mimi
Ah, brother, umeua sana. Yeah, kitu red fulani hapa inaweza kuwa imekosa kama dola ngapi?
nachezaga navyo. Ah, aka kawaida siwezi kudanganya. Aka amechukua kama sikumbuki, hawezi fika hata kama 4 hivi.
Hawezi kudanganya. Sio mafuta.
Yeah.
Ya, na pia tunaona kibegi fulani. Imesemaje hapa? Imesemaje hapa Waingereza?
Angalia wewe.
Waingereza hapa.
Ah, wewe ndio unapaswa angalie, mimi sina haja hapo.
Aya, sasa hiyo imeweza kuwa kama dola ngapi?
Aka kitu kwa sababu aka kitu kalikuja pamoja na hii hapa. Sasa ni kama vile surprise, mtu alinifungia mzigo, kakaweka kaniambia eti kuna kakitu fulani ndani huko.
Yep. Kwa ni kama zawadi fulani. Ya, pia tuangalie ya chini hiyo sasa ya suti. Hiyo black yenyewe hiyo. Hiyo imeweza kuwa kama dola ngapi? Nakubali sana.
Iangalie kwanza.
Nakuona kaka, nakuona.
Bado kimkanda, bado kimkanda usahau.
Umepoa brother. Bado kimkanda. Basi twende kwenye kimkanda kwa nakiona kimewaka kibanda fulani hivi.
Hapo sasa ndio umesema.
Ya, 50.
Hichi nacho kimechukua 50. Yeah.
Basi tushuke sasa kwenye ya chini yenyewe.
Hadi unaniweka baridi. Baridi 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 unaniweka. Hichi cha chini hichi.
Naona kaka. Hicho cha chini.
Hichi.
Hicho bwana.
Hii kwa sababu kimetoka nyumbani kwetu Afrika, kimechukua kama vile 700,000 hivi.
700,000.
So yeah, unajua mimi kuangalia ile gharama nini sikuwage nayo. Mimi natumaga tu mradi nipende.
700,000 ni kama 300 400 au.
Hivi vinakuhusu sasa wewe. Mimi mradi nipende?
Upendeze. Basi. Kwa ni mtu kupendeza sasa.
Mimi sinaga mambo mengi.
Ya, twende kwenye kiatu sasa. Ile kiatu gani hicho brother? Nyie watu wa fashion ndo mnajua kinaitwaje hicho?
Mimi sinaga jina.
Hauna jina.
Yaani mimi kwenye kiatu siangaliagi jina sina, yaani mimi nikiona kimetoka kimetoka natupia.
Kilikuwa kama shilingi ngapi hicho black fulani?
Ah, hichi kiatu kimechukua kama vile kwa sababu na vimefika vimekuja na nini? Vimetoka Tanzania.
Yeah.
Kimechukua kama vile 300,000 hichi.
300,000.
Ya, pamoja na socks. Ameweka vyote pamoja huko.
Dola 300 hiyo brother.
Ya, mimi sijui hivyo.
Ami dola 100 sijui ngapi.
Mimi naja tu nipendeze.
Mradi upendeze. Na pia tunasikia kama ni DJ kaka.
Muonekano.
Hapo ndo umegusia sasa.
Yeah.
Hadi joto.
Hadi joto.
Hadi joto.
Nakubali sana kaka.
Subiri kidogo. Hii si ni ya kwetu.
Nakubali kaka.
Hii ni ya kwetu, hii ni ya nyumbani.
Ana muda. Hii perfume kali sana hiyo brother.
Hii ni ya nyumbani.
Ya nyumbani. Dala ngapi hiyo kaka kabla hujairudisha?
Aka.
Yeah, hapo zaidi.
Ah, sasa sitaji, unaelewa. Ni vingi.
Kawaida sana.
Nimekosa msumari, nimesikia joto.
Hakuna shida. Tena hapo kwenye DJ tulisikia kama ni DJ brother. Inakaje?
ODJ hiyo ni kazi yangu.
Ni kazi yako.
Ni kazi yangu kabisa.
Na pia utegemee kukuona ukifanya kazi humu kwenye hii sherehe ama ulikuwa bado?
Ni halali kabisa. Mimi siwezi ingia huko kwa sababu na mwingine. Unajua watu kwa wawili mambo yanakuwa yanaingiliana sana. So kama ni yeye tumwache tu amalize mwenyewe tu.
Yeah. Kwa hiyo tayari kuna DJ mwingine.
Ya, kuna mwingine hapo ameshawakilisha.
Vipi, ulikuwa na mpango wa kuwa DJ humu ama uliona umwachie tu kwanza afanye kazi?
Mpango ulikuwepo lakini nimepeleka taarifa nyuma. Ya, alikuwa shachukua.
Kwa hiyo akawa ashapata mtu.
Ya.
Ya, pole sana brother. Tungependa utuambie neno la mwisho kwa mashabiki wako na pia kwa mashabiki wa IYC TV, maana ilikuwa ni muda mzuri sana kuongea nawe hapa sasa hivi.
Mimi batu bote nabapenda. Kiswahili ya Kongo kila lugha naongeaga.
Unawapenda bro.
Batu bote nabapenda.